ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi alkarim arrazzaq amarna bimakarim alakhlaq ahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa uthni alayhi bima huwa ahluhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ja'ala fil jannati ghurafan liman hassana khuluquhu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu aqrabu an-nasi majlisan minhu fil jannati ahsanuhum akhlaqa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wetu wapendwa, katika ukumbusho wetu mwingine kuhusiana na maadili katika Uislamu. Katika ukumbusho uliotangulia tumekuwa ni wenye kutoa mahusiano na mafungamano baina ya ibada na maadili. Leo vile vile tutatoa hadithi ambayo ni nzito, ambayo ni kali, ambayo tunafaa tuizingatie, kwa sababu kwa maadili mabaya inafuta na inaangusha ibada zote nzuri ambazo tumezifanya. Kwa hivyo, walibadatu mahma kathurat, na ibada hata ikiwa ni nyingi namna gani, la tughni an husnil khuluq, haitoshelezi, haikai mahali pa tabia ambazo ni mzuri. Fa inna su'al khuluqi yamhaqu thawab al-a'mali, kwa sababu tabia ambayo ni mbaya, maadili ambayo ni mbaya, inafuta, inaangusha thawabu za amali. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala. Hadithi hii ya Abi Huraira na imenukuliwa na Imam Muslim katika sahihi yake ya kwamba Mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anawauliza masahaba zake, je, mnamjua aliyefilisika? Mnamjua? Masahaba wakajibu, qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mata, aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye hana dirham wala hana rasilimali. Faqala innal muflisa min ummati, hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika aliyefilisika katika umma wangu, yati yaum alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama, bisalati, na swala, walillahi alhamdu, wa siyamin, na funga, walillahi alhamdu, wa zakatin, na zaka, walillahi alhamdu, wa yati kad shatama hadha, anakuja mbele ya Allah na ilhali amemtusi huyu, wakadhafa hadha, na akamsingizia huyu, wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu, wadharaba hadha, na akampiga huyu, fayuta hadha min hasanati. Kwa hivyo yule uliomkosea, ima kwa kumtusi au kwa kumsingizia au kwa kula mali yake au kwa kumwaga damu yake au kwa kumpiga, zitachukuliwa hasanati zako apewe yeye. Wa hadha min hasanati, na huyu mwingine kutoka katika mema yako. Fa in faniyat hasanatuhu, mema yako yakimalizika, kabla an yuqda ma alayhi, kabla ya kumaliza hukumu, kuhukumiwa, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, yatachukuliwa makosa yao upewe wewe, chukuliwa makosa yao upewe wewe. Thumma turiha fi nar, kisha uingishwe katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala atufanye ni miongoni mwa wale ambao maadili na tabia zao zitakuwa mzuri, ili tusiwe ni wenye kuingishwa katika moto. Siku hiyo kutakuwa na balaa, tutakuwa tunajiona kwamba tuna thawabu nyingi kwa zile ibada ambazo tumezifanya, Lakini zile tabia mbaya zitaangusha yale mema yote. Kwa hivyo jamani, Allah Allah, tuwe na juhudi, tuwe na bidii, tusiingie katika haya matatizo na hivyo kuingishwa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wa jahannam na atuingishe katika janna yake. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.